Mmezoea.
Mzee, huku hakuna.
Seriously, hivi ndio mlikuwa mnataka? Hebu toka, toka.
Sasa shida ni nini?
Ah, toka nje. Toka nje.
Ngoja. Akumwambia atoke ama asitoke. Atoke ama asitoke.
We? Mzee, huku hakuna mtu.
Wewe, unasema tu.
Hizi bedi hakuna.
Unasema hakuna mtu. Hebu niondoke. Hebu niondoke kabla sijakulima ngumi sahi. Nini? Okay, naangalia nini yuko unataka niziangalie?
Si mimi nataka
Nini unataka utaki niangalie? Nini utaki niangalie? Hebu niangalie tena hapo. Nini utaki niangalie? Ama iko hapa kwa nini? Iko kwa hii kitanda.
Mzee, sioni.
Ah, unajua inaweza kuwa kwa hii kitanda hapa juu.
toka wewe.
Director, huyu ni nani? Sijui. Wacha tuambie. How are you, madam?
Mimi ni mgeni.
Wah, karibu sana kwa studio zetu.
Si mgeni wako.
Okay.
Hebu ngoja kwanza eh. Mimi kuna kitu nataka nielewa hapa.
Okay.
Unaelewa? Kuna kitu nataka nielewa hapa. Si ati sijui ni nani.
Unanijua?
No, Mama Karo usikiza. Mama Karo mimi ngoja kidogo.
Sinasikia.
Dave. Eh? Mimi nataka kuuliza, kwa hivyo juzi ukinipigia simu, kwa hivyo juzi ukipigia na si ati uanze kucheka,
Mzee, sikiza nikwambie mzee.
Na hakuna hapa kugombana.
unacheka ni mazishi,
Dave.
Hakuna
unacheka mazishi.
Si nimesikia amekuita Dave.
kugombana. Hata kitu.
Hapa si sauti.
No, so ulikuwa unanipigia
Hapa hata
Kuwa chini, kuwa chini.
simu, ulikuwa unanipigia simu, eh? Ukuje, kwa hivyo ni mtego ulikuwa umenitegea.
Wacha nikwambie mzee.
Kuwa chini.
Sikiza.
Tuelewane.
Mimi nataka
Okay, unataka sasa mpaka kwangu tena kule niko nayo. Hii nyangalika niliachana nayo.
Kwako.
Kwani ni kwa nani?
Kwako.
Kwani ni kwa nani?
Huyu anajua Kenya anasema.
Okay, kwa sababu umetuleta hapa, umetuletea nini?
Huyu ndiye nilikuwa nakwambia naitwa Dimpopo.
hata nimeamini wewe.
Hizo majina najiitanga.
So,
Lakini jina yake ni Dan.
Ni done, eh?
Kwa hivyo hata kuna ni discussion mumefanya.
Okay,
No,
Usitake kujua.
mister, sikiza, sikiza.
unacheka nini? Unacheka nini?
Okay, kuna kitu nataka.
Okay, ile kitu unacheka. Unajua mimi sielewi.
Sasa tutasikiza wewe ama ni mimi nimekuja?
Ile kitu unacheka nini? Hey!
We?
Director.
Hey!
Ama sijui unajiita
Senior Dave.
Kwani udimpopo wangu ulienda wapi?
Senior Dave. Tutasikiza huyu ama ni mimi?
Hata ndio nataka atulie kiasi kwanza tujue.
Hebu mwambie ashuke chini kwanza.
Mzee.
Hata kupanda hivyo unapanda. Unapanda bure.
Dave. Okay, kwanza wacha ninyamaze. Ehe, amekuja. Ndio huyu sasa. Sawa. Umekuja, tuambie sasa.
Naitwa Mama Karo.
Najua. I know.
Mali yangu ulipelekanga wapi?
Mali gani?
Si unajua?
Hebu sikiza Dave, eh? Okay, kwa sababu umeifanya iwe ni koti, si ndio? Hii ndio Supreme Court.
Haya.
Hii ndio Supreme Court sawa.
Swali tu. Unajua Senior Dave, nimeona nikuje hapa kwako tena.
Thank you.
Huyu nikimtafuta na simu, simu yangu achukuangi.
Yaani lazima nichukue.
Haya.
I'm a busy man.
Kutoka hapo
I'm a busy man. Everybody know that.
bise yako mimi sitaki kuijua. Mimi nimeletwa na mambo yangu.
Sema, sema.
Na mimi sitabishana venye unabishana.
Kama umeamua tuanikane, sema sasa ile imekuleta.
Kwani kuna shida hata tukianikana?
Sema.
Tushajulikana.
Na nani?
Ni nini ingine?
Mimi najulikana kama businessman. Dimpopo.
Okay.
Businessman.
Haina shida.
Unaelewa? Ndio pia unasikia? Businessman. Nonsense.
We, mzee.
Sasa naongea nini na ninamjua in and out. Nini nafanya usauti? Sasa unasautia nani? Huyu ndio hakujui.
Hebu nikupatie ka story kadogo.
Kweli.
Nikupatie ka story kadogo please.
Hapa hatujakuja story.
Kuna ka past. Ka past pengine hujui, pengine sijui kama amekwambia amejakwambia. Kuna
Kuna
miaka kadhaa hivyo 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 nilikuwa nimeingia kwa majaribu.
Majaribu.
Na ile ngoja niongee.
Mwanaume huingia kwa majaribu kila wakati, si ndio?
Nataka kupatia capacity. Nataka kupatia capacity.
Mwanaume anaingianga, si hata wewe unaingianga kwa majaribu.
No.
Acha tuelezee.
Hebu sikiza, sikiza.
Tuelezee.
Nikaingia kwa majaribu.
Acha nisikie vizuri.
Unaelewa? Sitakwambia wengine kwa sababu wengine okay, kuna wale nilikuwa na wao among Unaona? Lakini nasikia wali travel, wengine walienda Saudia, wengine nikasikia wameenda wapi. Unasikia? Nilisikia hiyo fununu eh.
So wanawake sasa.
Mi sijaenda, mi sijaenda.
Yes. Ni sawa hujaenda.
Okay.
Mimi na ndio nimekuja.
Ni sawa. Okay, si ni mimi naongea basi. Na nitatoka kwa hii studio.
Hao wanawake anasema unawajua.
In fact nitatoka kwa hii studio.
Hata sitaki kuwajua
Okay, hao wanawake anasema unawajua eh?
Okay.
Maybe anawajua, mi siwajui.
Nani, tusitake kujua hao. Ni wewe nimekwambia wengine walienda Saudi, wengine wakaenda nasikia Kisumu, kule walienda ni sawa.
Ni kweli.
Tuko hapa sasa. Si umeleta huyu? We mpelelezi.
Amejileta.
Nani? Amejileta, kwa hivyo ilikuwa connection.
Kuna mtu umeona amenileta, si mimi nimejileta nikapata mkiongea nikakaa chini. Kwani ulikuwa unataka nisimame?
Ati director, leta hiyo kitu. Kumbe kitu ni hii inaletwa.
Na kitu si ni hii.
Leta hiyo kitu. My friend. Director.
We.
No, sikiza, kuna capacity.
Acha nikwambie.
Acha niseme capacity eh?
Mwizi ni wa masiku arobaini.
Mimi si mwizi, mimi ni
40.
Na ikifika
businessman. I'm a businessman. Sikiza.
imefika na imefika leo.
Sikia kulifanyika hivi eh? Mimi huyu mwanamke.
Unijui?
Okay, huyu mama Karo. Sawa. Huyu mama Karo.
It is.
Unasikia? Kuna vile bwanake alikufanga. Unaelewa? Bwanake kukufa, mimi kama mwanaume tu, unaona? Mimi nikamhurumia.
Ukanihurumia.
Unaona? Nikamhurumia.
Akanihurumia. Kwani hebu niulize, alikuwa ananihurumia?
Nikaona no.
Sikuwa natembea.
Alikuwa anaumia kwani?
Unajua kuna mtu ana shida kila saa saa 3 ndio simu, saa 5 za usiku ndio simu, ati kuna baridi, sijui baridi inakuja, ikirudi baridi inakuja, utafanya nini kama wewe?
Ukanihurumia.
Utafanya nini? Si unajijazia hii baridi ya nini? Mimi nikasema wacha nikuje nigonge hii kitu bwana, baridi itoke. Unaelewa?
Ikaisha hivyo.
Basi na baridi ikaisha.
Eh.
Nakwambia kitu kalifanyika, tukaendelea, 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 akapata mimba yangu na ikakuwa ni kesi kubwa sana.
Okay.
Then uniambia naweza hata simama na yeye hapa. Unajua akakuja kusema nini? Na kama nadanganya useme. Akakuja ukasema hauna mimba yangu. Surely mtu unajua kabisa una feel hiyo mimba iliingia. Then anakuambia hauna mimba. Then tunafanya nini? Nini kile kama uko na mimba yangu? Then
Kwani mtoto ni shida?
ulikuwa na mimba yangu?
Nilikuwa nayo. Kwani nilikuwa siri?
Ati ulikuwa na yangu?
Nilikuwa nayo.
Si ulisema mbele ya watu? Au
Nilikuwa nayo. Ni venye niliona venye uko na wanawake wengi ikabidi tu niseme hivyo.
hey, tena uko na mimba, ulikuwa na mimba. So unataka kuniambia
Nilikuwa nayo. Na sasa niko na mtoto ako na mwezi mmoja.
wanani?
Si wako.
Unajua mama Karo, unajua kucheza na akili yangu sana wewe.
Lazima nicheze nayo. Wanaume ni wa kuchezewa kama hujui.
So mimi
Lakini mzee, wakati nasikia mtoto, mtoto ni kiumbe.
niite Dimpopo.
Okay, Dimpopo. Wakati nasikia mtoto, mtoto ni kiumbe ambayo umeleta kwa hii dunia.
Alisema hakuna hiyo mimba.
Haya. Okay, sina shida na hiyo. Mtoto ni wangu, mtoto ni wa mama.
Okay.
Nyinyi unajua kazi yenu sana ni kidogo sana.
Na mimi sikia, na sitaki kujua mambo ya huyo
Mtoto anakuanga wa nani?
Ni kweli.
Na usisikize.
mtoto. Unless hakuna hata wacha hivyo mnasema akatwende DNA, akatwende za nani? Mi
Mimi hata siwezi kubali DNA ya nini sasa?
hata ukisema twende DNA.
Nini hiyo tuna kesi? Tuna kesi juu ya mtoto. Na mtoto ni baraka kutoka kwa God.
So umejira.
Tunaweza kesi juu ya mtoto shwari.
Okay, ulikuwa unataka nini?
Nilikuona hapa kwa mtandao
Lini?
na huyo mwanamke na sitaki kumjua. Na sitaki kumjua.
Na nini? Na nini?
Sikiza hapa.
Tena nilikwambia usiweke hiyo kitu kwa nini uliweka?
Sikia maneno nataka kusema.
Nilikwambia uweke hiyo kitu na hapana, nilikwambia si nilikwambia usiweke hiyo kitu kwa.
Hakuna vita, wachana na huyo mwingine. Hakuna vita. Kuweka ni vizuri.
Na ni kumbe umeamua uniaibishe.
Unaweza kuwa mpole.
Hey!
Unaweza nini shuka chini. Hebu teremka kwanza.
Teremka wapi? Kwani niko third floor?
Na ukitaka kupanda najua.
Kwani niko third floor? Niteremke chini.
Teremka kidogo. Nikamuona.
Mzee, tuongee hii maneno tusikizane.
Sikia, nikamuona tu. Unajua sasa hiyo kitu inaendanga kila pahali.
Eh.
Nani mwenye aonangi? Ama unaekanga isionwe na mwenye anaona, mwenye anafai kuona. Ulikuwa unaweka mama Karo asione.
Hata yeye mwenyewe ndiye aliniambia atanipea even 10,000.
Mimi ndio mama Karo.
Okay.
Na huyu mzee tumetoka naye mbali.
True.
Na ikakafika pahali tukakosana. All of a sudden nikaona ni mambo mingi yenye sitakuwa nikitaja hapa.
Ni kweli.
Yenye amefanya. Sasa hiyo mali wanatumia ni yangu.
Mali gani? Mali gani?
Nilikuwa na nimenunua shamba na huku zaidi za Kiambu, 10 acres.
So unataka kumaanisha nini?
Na huyu mwanaume, wacha nimuite mwanaume, wacha hivyo anajiita Dimpopo. Kuna Kenya alibeba yangu, anajua.
Mm.
Na akitaka twende tutaenda. Mi sirudingi nyuma na sinanga hiyo ya kusamehea. Kama ni leo ni leo.
Kwa hivyo mumepangana
Ndio.
Unaona?
ati nilibeba
Na mimi siwezi kubali, wacha nikwambie.
Mzee, sikiza. Kama
nilibeba nini?
Ni vizuri aliniachia mtoto na nimesema mtoto ni bara. Si hata wao wengine nalea.
ni kweli.
Hebu sikia.
Na baba yao aliaga kitambo. Si mambo na kusikia, hata mimi nisikie.
Sikia, huyo mtoto
Mzee, sikiza, sikiza.
ameanza. Umesikia, ukitaka sasa kuanza mtu sasa kuanza kukimbia vitu zako, anaanzaga mara niko na mtoto yako, mara sijui anga Kiambu. Kiambu nini unipatia ya Kiambu?
Hiyo shamba alichukua title deed tukiwa na saizi tuseme uko kwa hii nyumba yako, sijui uko na bibi.
Ile 10 acres.
Uko na bibi, kuna kitu yenye mwambiangi.
True.
So kama huyu anajiita Dimpopo, nilimwambia story yangu yote na akajua kila kitu juu tumetoka naye fa. So umesikia tumetoka mbali naye. Hajanijulia ati saa hizi tumekuja kuzaa.
Nimekuget.
Na huyo mtoto nataka ningetaka tuende afanye DNA.
So hata akichukua hiyo kitu akitaka ni sawa, kwani kuna shida? Mimi niko na pesa yangu naweza itumia.
Na mbona basi unanifuata?
Haya. Akaenda akachukua ile title deed na akaenda nayo.
Hii ile shamba.
Mi kukaaka ile shamba tu. Hii nilinunua na pesa yangu.
Mm.
Hii si ya kina baba Karo pale. Unajua kuna ile mnapeangwa na mzazi. Hii si hiyo ni yangu haswa.
Okay. Hiyo ni yako sasa.
Nilikuwa nimenunua na pesa yangu.
Mm.
Akachukua na akaenda kuitafuta siipati. Nampigia huyu mwanaume simu achukui.
Achukue.
Hey, mi kukaa kaa fasadi naona vitu hapa na hii nikashindwa hii hapana. Nimenyamaza aje?
So ni kama wakati alichukua vitu zako alipotea.
Hata kama mimi ni mjinga kiasi gani. Alienda akiendanga hata ukimpigia simu achukui.
Okay, wacha niongee saidi yangu brother.
Sikia, wacha nimalize.
We kijana, si upole hapa.
Kuwa mpole. Na unajua nikisema tutapanda, tutapanda. Na sinanga kurudi nyuma.
My friend, nikirudi nyuma hivi utajua mimi ni nani.
Tafadhali. Unadhania nimekuja hapa kia uzuri?
Unajua nini kina Hey my friend.
Eh?
Sijakuja hapa cha uzuri. Na asicheki. Kama unataka nicheke, kuna pahali mtu anafaa kucheka.
Hebu sikiza. Muulize hiyo shamba. Amekwambia ni 10?
10 acres.
10 acre. Thank you. Yeye, wacha nikupatie ka story hii 10 acre venye ilikuja.
Swali yangu ni sikiza, sikiza mzee. Sikiza, ulichukua ama haukuchukua?
Thank you. Hapo sana mimi ndio nataka kusema.
Sawa.
10 acre ilikuwa. Na sikatai. 10 acre ilikuwa. Na ya mimi najua.
So unajua hiyo shamba. Okay.
Huyu Mama Karo akakuja akaniambia, sasa kwa sababu umekuwa a businessman. Unaelewa?
Mm.
Ni yeye tu alikuja na hii idea. Akaniambia sasa you are businessman. Na naonanga unaendea vitu Tanzania, unakuja Kenya, mara zingine unaenda Uganda. Unaona?
Mm.
Akanikalisha tu chini. Tulienda mali tu kukula tu nini, kukula tu ni kanyama. Unaona? Akaniambia ako na idea. Unaelewa? Hii 10 acre kwa sababu iko na title, akanipatia. Akaniambia fanya hivi, enda uwekelee title mahali kuna pesa, unaona, mahali kwa sako, then upewe pesa. Ili nini? Hii biashara yende tutakuwa na yeye. Itakuwa ni partner. Shika hapo.
Okay.
Partner, tutakuwa partner na yeye.
Mm. Ni ukweli?
Na hivyo anasema ni kweli.
Ngoja nikumalizie story ili ujue sasa hata wewe si umesema ukue Katerina, ule Roy anaitwa aje?
Mm. Okay, judge.
Si jaji huyu alikuwa na Bensouda.
Bensouda.
Ali Bensouda Bonoko.
Si Bonoko.
Sikiza.
Eh,
Huyu mama Karo mimi nikachukua.
true.
Na unasikia tulikuwa tukue partner.
Partner.
Partner ya hiyo kazi. Mimi sijui venye kulienda. Mimi nasema hata nimeinua mkono.
Mm.
Mimi sijui vile kulienda.
Ukaenda aje?
Mimi sijui. Mimi sijui pesa ya
Hebu mwambie tueleze. Ni nini hakujua?
Tafadhali mzee, usitupitishe shortcut tafadhali, tuambie ukweli.
hiyo pesa, hiyo pesa, hiyo pesa.
Si umeamua tukusikize?
Okay, hiyo pesa, hiyo pesa, ngoja, hiyo pesa ilikuwa itoke ikuwa cash.
Tuambie ukweli.
Unaona? Ilikuwa inapewa ikuwa cash. Nikiekelea hii title deed. So hiyo pirika pirika. Unanielewa? Hiyo pirika pirika. Unaelewa?
Nini anatuelezea?
Unataka kutuambia ilikuwa pata potea, si ndio?
No, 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 mimi sijui, lakini nakwambia hivi.
Okay.
Ikaenda wapi?
Si ndio naelezea sasa vile kulienda ili uone mimi hakuna pesa niko kuna mtu anadai title zake.
Hey.
Hiyo tu pirika pirika, mimi nikapewa pesa na bag na we ile nilipewa.
Wakakupea pesa ngapi? You have to answer mzee.
No,
Ukaenda nayo wapi?
Huwezi.
ngoja.
Okay, wacha tuambie walikupea pesa ngapi mzee?
Huyu in fact hata najua huyu ndiye alituma mikora.
Wewe ndio ulituma mikora nikaibiwa. Hiyo pesa ilienda hivyo.
We.
So unaona nikiwa mjinga, unaona nikiwa mjinga
Na shamba ikaenda.
Okay, mzee, nataka uniambie.
sana. Pesa ilienda.
Ilienda.
Uko sure ilienda?
Ilienda. Mimi sina pesa. Gani? Prove me.
Hata usikuwe nayo.
Hata ni prove, aya goja, hata ni prove, hata ukinipeleka wapi? Nipeleke kule unataka. Ni prove. Ni prove mali tuliandikaniana ama ni mimi nilichukua hata hiyo title deed. Pesa ilienda. Ala?
Hiyo maisha nakaa ni mimi nimefanya akaa hivyo. Na hizo pesa ni zangu.
We.
Ah, wanawake ako na wao wanatumia nao, hizo ni pesa yangu.
No. So unasikia strategies
Mzee.
Na mimi sina shida ya kuniachia mtoto.
za kuaibisha mtu.
Na sina nikirudia hiyo kitu. Na simfuati juu ya mtoto.
Sasa ukitaka kwenda High Court, uende Supreme Court, uende senior na senior senior court,
Unasikia?
Yeah.
fanya hivyo. Mimi mambo ya maroya, mimi kuleta maroya.
Okay, mzee.
Sitaki hiyo. Sasa huyo mwanamke namuona na yeye wanakula hizo pesa zangu.
Kitu nilikuwa nataka kwanza uconfirm.
Yenye anasema aliekelea na akapewa na bank.
Nimeamini.
Na kutoka hiyo siku akatoroka, achukuangi simu yangu, hakuwa anadhani anaweza mpata hapa.
True.
Kwa hivyo Dave, wewe ni kuniharibia kila kitu, kila
We, that is very bad.
Na huyu
kitu.
Okay, unajua mzee, kitu nataka kwanza aseme.
mwanaume wacha nikuambie, Kenya anakuanga nayo ni kukula mali ya wenyewe.
Nikiweka tu kagwashe, nikiweka kagwashe kwa mchanga tu, wewe unakuja unakachimbua. Hivyo tu, hiyo ndio kazi yako.
Nasikia? Kazi yake ni kukula mali ya wenyewe.
Nonsense. You are nonsense.
Juu hiyo shamba na ikuwa jasho yake. Mbona alienda na akachukua pesa na akaenda akiendanga? Hakurudi na nyuma kuniambia amepata pesa ama kulienda aje.
Okay, sasa
All of a sudden hii kitu hatukuwa tume
Akazima simu. Akazima simu.
simu naingiaga blacklist, aliniweka blacklist.
Akubro. Naona sasa.
So
Mzee, you are guilty here kwa sababu
gilda nini? Gilda nini? Mi nani?
Unaona hiyo, wacha nikwambie.
Nani? Hakuna aje.
Hiyo mdomo yenye ako nayo, hiyo atazima venye hujaiona.
Hakuna aje.
I know.
Na tuwezi rukenia na yeye ama tupigane na yeye.
Wacha. Fanya hivi.
Okay, Mama Karo, Mama Karo.
Si anasemaga ako na mama yake, sijui ako na anko zake, ako sijui na anti zake, wote uko nao.
Wote nawapanga hivi one by one.
Enda ulete, hata ukileta tukufanye kesi na wao hapa, kwa sababu umekuwa ndio jaji, walete wote.
We, mzee. Wacha nikuambie mzee.
Nonsense. Wacha alete.
Na huu dakika ya mwisho unaona hiyo mdomo ako nayo ataizima hivi.
Nani?
Taizima.
Nani?
Kama ta.
Hivi.
Ngoja lete. Sasa wacha nikwambie raundi hii, Raundi hii imefunguka macho.
Sasa analamba hizo na hizo pesa, hizo ndio zinamweka joto.
Raundi nani?
Nimeamini.
Mwambie pesa zinaishanga.
Sasa
Okay, mzee, kuna swali nataka nikuulize.
Hata saa hii maybe ana.
hakunizalia mtoto.
Sikiza. Okay.
Sikiza, hakunizalia mtoto. Kama uliniona kwa TV, ukaniona niko na bibi mwingine, ukaona, then shida iko wapi?
Mimi simfuati juu ya mabibi.
In fact ako karibu kuzaa mtoto.
Mimi sina haja na mabibi zake.
Ako karibu kuzaa mtoto. Sikiza. Nonsense.
Mzee, wacha nikwambie.
Uliniambia una bibi, una mtoto wangu?
Na
Wewe ulisema
Okay.
unatupigia makelele.
hivyo.
Mtoto niko naye na nilizaa.
Mzee, si utusikize kiasi tu tafadhali.
Nini?
Mzee nilizaa.
Okay, nataka nikuulize aje mzee.
Nini?
Umekubali ya kwamba ulienda bank ukapewa pesa. Okay.
Sasa ni kama kuuza, aliuza.
Ni aliuza.
Aliuza.
Hapo sikuuza, ngoja.
Juu saa hii tuseme hizo pesa zenye anatumia hivyo nao wanawake na venye anafanya.
Mimi nilipewa pesa. Ngoja, acha nikuulize.
Si ni kumaanisha hiyo pesa si banki ikikupea lazima urudishe.
Oh.
That's true.
Wewe muulize yeye.
Tuseme umeenda kwa bank.
So yeye alienda akauza.
Ni kama kuuza.
Juu kama ingekuwa ni loan angekuwa analipa.
Angekuwa analipa.
Na angekuja akuambie
Acha na wewe nikuulize.
Angekuja aniambie.
Nani si tuna side na pande moja na wewe?
ama ungekuja uambiwe.
Si tunaanza kusaidi na pande moja.
Si side.
Unaona?
Ah, kuna kitu
Hapa umekuja, we umekuja hapo kwa hapa katikati bwana, ya?
Kugombanisha yule mwingine usi mtoto.
Mbona una side na yeye?
nataka kwanza ni confirm juu umesema pesa.
Nini unakonifa? Ile maana nimesema I'm the
Okay.
Na tena
final. I'm the final.
Unajua
wacha nikwambie, huyu
I'm the final.
Okay, sawa mzee, nijibu hivi.
asidhanie yeye ni wanawake wenye wanagombanishanga na wao.
Nini?
Huyu si mwanamke, huyu ni
Hata nataka
Nini?
mwanaume.
mimi nataka kwanza unisikize mzee.
Na usiniulize hata maswali ngumu, niulize swali ambayo nitajibu.
Juu mimi sitaki kitu iko. Okay, mzee, umesema
Nonsense.
Na usifanye ni jam.
Yes.
sikiza, niambie.
Si unanijua vizuri?
Okay.
No, unajua mimi naweza kubeba bwana.
Usifanye ni jam.
Naweza kubeba hivi.
Haya.
Mimi ni chuma. Mimi ni chuma Dimpopo.
We, mzee, sikiza, hatukatai.
Hey!
We ni chuma mzito na okay, no problem.
Hey! Mimi ni chuma bwana.
Hata ukuwe wa 8 ama wa 10 hatumight. Kitu nataka nisikie kutoka kwako. Bank ilikupea pesa ngapi?
Bank. Mimi nilibeba zilikuwa 35 million.
25 million.
Yes.
Uko na hizo pepa za kuonyesha ulipewa loan?
Sikiza. Sikiza.
Sikiza, hapana.
Si usikize na mimi hapo ndio nakwambia. Huyu Mama Karo aliniambia nisikuje kama ikiwa cheki. Ili uone kuna mchoro hata yeye alichora. Ati nikuje.
Ulimwambia hivyo?
Of course.
Hakuna kitu nimwambia.
Kumbuka, ongea ukweli, ongea ukweli.
Hakuna kitu nilimwambia. Si umesikia wakati alienda nao tumeongea.
Kwani nilikuwa naenda kununua, kwani hata angalia sasa kama venye niko na lori, unaona venye sahi niko na lori tatu, unaona?
Haya.
Utasikia tena akisema hizo lori ni zake.
Wacha nikueleze kulienda hivi. Kabla abebe hiyo title deed ya kwenda kupeana, nilikuwa nimekataa. Ni venye mnaweza argue na mtu sahi, si tunaongea hivi.
Kuna unasikia pale tunasikizana naye. Si unasikia saa yote ni hivi.
Hakuna.
Mdomo kuruka kuruka kuruka.
Anajidefend on your side.
Saa wakati niliona ile ujanja anakuja nayo, all of a sudden nika change mind. Nikaona huyu mtu akibeba hii kitu sitamuona huku.
Ukatuma mikora.
Unakuanga dhamiri nakwambia hapa kwendi poa.
Ukatuma mikora. Ukatuma mikora.
Nikafikiria juu mwanaume hata kama nimemwambia mambo ya hii title deed. Na ni mtu tumepelekana hivi na hivi. Si unajua tu saa hii wewe unajuanga kenye ushaifanywa na bibi yako ama unaona?
My friend, my friend, senior, senior whatever vile unaitwa.
Nyamaza nimuelezee, si unyamaze. Sasa nikamwambia nimefikiria kitu kingine, hiyo title achana na mimi, ndio nitajua kenye nitafanya ndio nipate hizo do. Nikaiweka tu pale niliweka tu. So hata kuchukua haikuwa tu. Si unasikia tulienda tukaongea pale mwanzo.
Nasikia.
Hivi unaona akiruka, nikaona huyu ni mjanja, ni mjanja kuniliko.
Unaona venye unapangwa? Unaona venye unapangwa mpaka unasikia hata mpaka zinasikia. Mimi nikikuelezea hutaki kusikia yangu.
All of a sudden nika change mind.
In fact, natoka kwa hii whatever hii studio yako na sitaki kujua.
Sikiza mzee. Wacha.
Hivyo unataka kusikie. Unaenda, enda kule utaenda. Enda kule utaenda na nimetoka. Si lazima nikae hapa. Unaona? Nasikia nikifanya nini?
Si umesikia venye anasema?
No, nimetenda nonsense. Nimeenda. Nimeenda. Fanya vile mtafanya. Fanya vile mtafanya.
Hey.
Useless.
Hey.
Useless. Useless.
Anakuanga hivyo.
Huyo mwanaume anakuanga hivyo. Na anajua kenye alifanya. Lakini anadhania yeye ni mjanja kuniliko. Mimi ndio mjanja kumuliko. Mimi hata siwezi ruka venye anasikia akiruka hapa. Sauti yake inakuanga, na nilikwambia umuite tuongee ukiwa usikie. Juu ameongea hivyo vyote. Umesikia nini? Isipokuwa yeye kusema yeye ni chuma. Kusema yeye anaweza inua mtu. Mimi sasa siwezi muinua. Kuna majaji, kuna mawakili, si ndio?
Na kuna watu wenu.
Na kuna watu wetu. Unaona? Sasa hii kitu juu tumejaribu kuongea na yeye amekataa. Juu hii kitu tulikuwa tumepanga as in tupeane, tuwe do, tufanye kazi tulikuwa tunataka kufanya na yeye, unaona? Juu sasa ni kama mzee wangu, si ndio? Nikampimia tu hivyo, nasikia akiongea, nikasikia sauti yake, aendagi chini, anataka kujua sana. Mkiongea yeye anataka kuongea zaidi ya wewe, na wewe ndio uko na plan. Imagine saa hii tuseme tunaongea, mimi ndio niko na plan, lakini wewe ndio uko na kielele kuniliko. Nika change all of a sudden. So unajua wanawake nao tulipewa pale mwanzo, nikurudishe pale pengine. Sasa ile walikuwa kwa garden, Adam, ni Adam na Eve, kitu kama hiyo. Unaona mwanamke alipewa ujanja na Mungu.
Ni kweli.
So akiambia bibi bwana kitu lazima asikize.
Lakini huwa asikiangi.
Asikii, nikaona huyu anaweza chukua hizi pesa na aende akiendanga. Hiyo kitu nikaachana nao, nikaficha nini yangu. Venye alipata sijui. All of a sudden kidogo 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 simpati kwa nyumba. Nikimpigia simu achukui. Nikafikiria, hebu kwanza niangalie mali yangu pale naekanga vitu zangu kwa wardrobe nafunga kama kuna kitu yangu juu saa hii tuseme tuko hivi na wewe, mi haya ni kuongea tunaongea, sijasema wewe ni bwanangu. Tunaongea hivi. All of a sudden nakupigia simu chukui. Sikuoni venye ulikuwa na, si unaingianga kwako daily au kuji. Si lazima nifikirie what happened na huyu mtu.
Nakuelewa.
Napiga simu achukui, akuji kwa nyumba. Kidogo kidogo nikaanza kumuona huko. Nikasema hapana. Hebu kwanza nichunguze mali yangu kwanza. Kuenda kufungua pale, hata ashatoa rock. Hakuna. Sijui alitumia fundi ama nini alifanya. Sijui kama ni yeye hiyo venye anasema yeye ni chuma alitumia kutoa hiyo kitu. Kwenda kuangalia hakuna hiyo. Kutafuta mwanamume haonekani, nimewekwa blacklist. Kidogo si ndio nimpata hapa, nikajua sasa juu nimeona namba yako, acha nione kama tutamtrick mpaka tumpa.
Tumpate.
Na ndio unaona anarukisha hiyo mdomo hapa. Hiyo mdomo ataizima kama taa.
Okay, so guys, let us meet on the next episode.